DW idhaa ya Kiswahili inawakaribisha katika matangazo ya asubuhi.
Ni asubuhi nyingine ya Alhamisi 17 mwezi Oktoba mwaka huu wa 2024, nikiwa na matumaini kwamba hujambo popote pale ulipo msikilizaji, na kukaribisha katika matangazo yetu ya asubuhi kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya DW Bonn. Ninayekualika ninaitwa Grace Kabogo, tujumuike sote hadi mwisho kwa niaba ya wote.
DW Habari za Ulimwengu.
Msomaji ni Silvia Mwehozi. Kwanza muhutasari wake. Rais Zelensky kuwasilisha mpango wake wa ushindi mbele ya viongozi wa Ulaya na jumuiya ya NATO. Mzozo wa Mashariki ya Kati wagubika mkutano wa viongozi wa Ulaya na nchi za Ghuba. Na baraza la Seneti nchini Kenya kuamua leo juu ya hatma ya naibu rais Rigathi Gachagua. Habari kamili. Brussels. Rais wa Ukraini Volodymyr Zelensky anatarajiwa hii leo kuwasilisha mpango wake wa ushindi kwa viongozi wa Umoja wa Ulaya na jumuiya ya kujihami NATO. Zelensky pia atawasilisha ombi la wanachama wa NATO na ongezeko la msaada wa kijeshi katika kampeni yake dhidi ya uvamizi wa Urusi. Mpango wa Zelensky unajumuisha maombi ambayo washirika wa Ukraine hadi sasa wamekataa kuyakubali, kama vile wito wa kualikwa kujiunga na muungano wa kijeshi wa NATO na ruhusa ya kutumia silaha za magharibi kushambulia ndani ya Urusi. Kiongozi huyo aliwasilisha mpango huo mbele ya bunge la Ukraine siku ya Jumatano, mnamo wakati vikosi vya Moscow vikizidi kusonga mbele upande wa mashariki. Katibu mkuu wa NATO Mark Rutte alisema wanachama 32 wa jumuiya hiyo wataupitia mpango huo kwa kina ili kuuelewa vyema. Brussels. Viongozi wa nchi za Ghuba akiwemo mwanamfalme wa Saudi Arabia Mohammed bin Salman jana walikutana na viongozi wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels, Ubelgiji, kwa mazungumzo ambayo walitumai yangesaidia kutuliza mvutano unaozidi kuongezeka Mashariki ya Kati. Umoja wa Ulaya unajaribu kushirikiana kwa karibu zaidi na Baraza la Ushirikiano la Nchi za Ghuba GCC kuhusu migogoro ya Mashariki ya Kati na Ukraine. Pande zote mbili zilitoa wito wa kusitishwa kwa mapigano nchini Lebanon na kulaani mashambulizi dhidi ya vikosi vya walinda amani wa Umoja wa Mataifa. Mkutano huo wa kwanza na wa aina yake baina ya Umoja wa Ulaya na viongozi wa nchi za Ghuba umefanyika kuelekea mkutano wa viongozi wa Ulaya utakaofanyika mjini Brussels. Masuala mengine yaliyojadiliwa ni biashara, nishati na mabadiliko ya tabia nchi. Nairobi. Baraza la Seneti nchini Kenya linatazamiwa kupiga kura hii leo iwapo litamtimua naibu wa rais Rigathi Gachagua katika sakata la kisiasa ambalo halijawahi kushuhudiwa katika taifa hilo la Afrika Mashariki. Baraza la Seneti litatoa uamuzi wake kumradhi, katika siku ya pili ya kusikilizwa hoja ya kuondolewa madarakani kwa Gachagua katika mchakato ulioanza jana Jumatano. Mchakato huo ulianzishwa baada ya mahakama kuu kutupilia mbali ombi la mwanasiasa huyo aliyetaka hoja hiyo kuzuiwa na isiendelee kujadiliwa kwenye baraza la Seneti. Wiki iliyopita wabunge walipiga kura ya kumwondoa madarakani Gachagua kwa mashtaka 11 ikiwemo ufisadi na matumizi mabaya ya madaraka. Mwanasiasa huyo amekana madai yote akidai kuwa hoja ya kumtimua ilitokana na madai yaliyochochewa kisiasa. Endapo maseneta wasiopungua 45 kati ya 67 watapiga kura kuthibitisha mashtaka 11 yanayomwandama, basi naibu wa rais atatimuliwa. Islamabad. Waziri Mkuu wa Pakistani Shehbaz Sharif ametoa wito wa kutanuliwa kwa mpango wa ujenzi wa miundombinu wa China ili kuimarisha ushirikiano wa kikanda. Shehbaz ameyasema hayo katika mkutano wa Jumuiya ya Ushirikiano ya Shanghai SCO uliofanyika katika mji mkuu wa Pakistan, Islamabad. Kiongozi huyo alikuwa akihutubia mkutano wa wakuu wa serikali wa jumuiya hiyo iliyoundwa mwaka 2001 na kuhudhuriwa na maafisa kutoka nchi 11 ikiwa ni pamoja na mwenyeji Pakistan, China, Urusi na India.
China ilizindua mpango huo wa dola trilioni 1 wa miundombinu ya kimataifa na mitandao ya nishati miaka 10 iliyopita ili kuunganisha Asia na Afrika na Ulaya kupitia njia za ardhini na baharini. Zaidi ya nchi 150 ikiwa ni pamoja na Urusi zimejiandikisha kushiriki katika mpango huo tangu kuzinduliwa kwake. Unaendelea kuisikiliza taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW. Maputo. Vikosi vya usalama nchini Msumbiji jana Jumatano vilifyatua risasi kuwatawanya mamia ya wafuasi wa mgombea wa upinzani Venancio Mondlane, kulingana na video zilizosambaa kwenye mitandao ya kijamii na Mondlane mwenyewe ambaye anadai kushinda uchaguzi wa wiki iliyopita. Mgombea huyo wa upinzani amedai kuwa vijana watatu wamejeruhiwa kwa risasi za moto na kwamba mmoja wao yuko katika hali mbaya sana, kwani alipigwa risasi miguu yote miwili. Msemaji wa polisi Gilberto Ingwano hakuthibitisha majeruhi yoyote na amesema polisi walitumia mbinu za kuwatawanya baada ya waandamanaji kuwarushia mawe na kuchoma matairi, akiongeza kuwa watu wanne wamekamatwa. Mondlane na mamia ya wafuasi waliandamana katika mji wa kaskazini mashariki wa Nampula kupinga tangazo la mamlaka ya uchaguzi kwamba chama tawala cha Frelimo kilishinda uchaguzi wa Oktoba 9 katika jimbo la Nampula kwa asilimia 66. Paris. Ripoti mpya iliyotolewa na Tume ya Kimataifa ya Uchumi wa Maji GCEW inasema kutochukuliwa hatua za kutosha za kumaliza tatizo la maji kunaweza kusababisha zaidi ya nusu ya uzalishaji wa chakula duniani kuwa hatarini ifikapo mwaka 2050. Ripoti hiyo imeonyesha kuwa zaidi ya nusu ya uzalishaji wa chakula duniani na takriban watu bilioni 3 wako katika maeneo ambayo hifadhi ya maji inakadiriwa kupungua. Ripoti hiyo pia ilionya tatizo la maji linaweza kusababisha kushuka kwa asilimia 8 ya pato la taifa kwa wastani katika nchi zenye kipato cha juu ifikapo mwaka 2050 na hadi asilimia 15 kwa nchi za kipato cha chini. Na hatimaye ni London. Thomas Tuchel ametangazwa kuwa kocha mpya wa timu ya kandanda ya England, huku chama cha soka nchini humo kikimgeukia Mjerumani huyo kujaribu kutoa taji lao la kwanza tangu mwaka 1966. Tuchel ambaye amewahi kuwa meneja wa klabu ya Chelsea ataanza kibarua chake Januari mosi mwakani. Kocha huyo mwenye umri wa miaka 51 ambaye amekuwa kando tangu aagane na klabu ya Bayern Munich mwishoni mwa msimu uliopita anarithi mikoba ya Mwingereza Gareth Southgate kama kocha wa kudumu. Anakuwa meneja watatu wa kigeni wa England baada ya Sven Goran Eriksson na Fabio Capello. Tuchel ambaye pia amezifundisha Borussia Dortmund na Paris Saint-Germain anapewa matumaini ya kumaliza ukame wa miaka 58 wa England kushinda mashindano makubwa tangu kombe la dunia la mwaka 966 kwenye ardhi ya nyumbani. Mwisho wa habari za ulimwengu kutoka DW.